Bwana Mudi bwana aliingia kwenye 18 za Motown Sanya.
Ndio.
Mimi nikampigia tu story, bwana bro, nimekucheki hapa. Yaani ile sio kwamba eti ajui namba yangu, namba yangu anayo. Nikamcheki, bwana bro, vipi? Fresh, niambie mdogo wangu. Nikamwambia da bro bwana, mimi nina matatizo hapa. Yaani hapa nilipo, yani mwanamke ambaye niko naye bwana da sumbua sana akili. Bro, unanishauri nini mimi? Sasa unajua ushauri ulikuwaje?
Ndio.
Miyeyusho.
Kaka vipi kaka?
Mwasanya, niambie ndugu yangu.
Safi mzima.
Nijuze baba.
Ah, mimi na matatizo sana bro, na matatizo makubwa sana hapa.
Kwa nini?
Bro, mimi kweli nisikufiche, mimi acha tu nikwambie ukweli. Mimi kuna mahusiano ambayo nipo, lakini da, huyu mwanamke ambaye mimi nipo naye kiukweli mimi ananitesa sana bro, yaani ananiumiza sana, ni vituko kila siku. Sasa nikaona wewe ni mtu mzima na hivi vitu vinaweza vikawa vimeshakutokea, unajua na nini, unaweza ukanishauri kama mdogo wako.
Ndio. Ndio.
Sasa da, yani ni vituko tu bro kila siku yani.
Unafahamika kwa kwenu, wewe kwa kwenu unamfahamu.
Ah, hamna tu. Ndio ndio.
Vitu vitatu ambavyo naweza nikakushauri.
Ndio ndio.
Hakuna kitu kibaya sana kwenye maisha ya mwanadamu kama mapenzi yakikutawala, na hakuna kitu kibaya kama mahusiano yakakuchukua, aidha kuchukua kwa uzuri au kwa ubaya. Ni kitu cha hatari sana, namba moja. Lakini namba mbili pia lazima uwe, kwa sababu naomba tunasema lazima uwe, sometimes lazima uwe na maamuzi ya kijasiri, na saa zingine kwenye maisha kuna vitu lazima uvipoteze ili upate vingine vizuri zaidi. Lazima ukubali kuvipoteza hata kama unavipenda vipi. Kwa kuna muda mwingine watu tunawapenda sio wanaotupenda, japokuwa kwenye maamuzi mara nyingi hakunaga mtu anaweza kuja kwambia bwana achana naye wewe nenda hivi. Mara nyingi maamuzi yanaanza na wewe mwenyewe. Yaani mapenzi hata mimi nadhani bado sitoshi kukuelezea kitu ambacho naweza kukuelezea kuhusu mapenzi. Mapenzi kitu cha hatari sana. Maamuzi yako wewe na matakwa yako hajataka kukubali kwamba hii sehemu ni tatizo. Kwa ndio bado unabembeleza. Ungelikuwa mtu ambaye nimekuwa shuhuda kwenye safari yako na nimeona mara nyingi, maybe ningekwambia bwana achana naye. Lakini pia mimi sipendagi kuwa jaji ya kusema bwana achana naye, kwa sababu mahusiano yana nguvu kuliko yaani mahusiano yana nguvu kuliko ushauri wa mtu wa pembeni. Alafu anayeteseka na anayejua anachokipata kwenye mapenzi wewe. Wewe ndio unajua kama ukiwa na wewe mpenzi kwamba anafanyaje mpaka unakuja umejikuta unampenda. Yaani such a secret kwenye mapenzi sana, such a deep in love, vitu ambavyo you can explain outside, yani wewe kumwambia mtu. Mapenzi ni uchizi kweli kweli. Mapenzi, kuna mtu anampenda mpenzi wake kwa sababu shingo yake imekatika. Kuna mwanamke anampenda mwanaume kwa sababu ya meno yake tu akicheka. And that's the love. Love is crazy. Kwa hiyo ni ngumu kuwa jaji kwamba mwache, ila ninaweza nikakushauri endelea kutumia busara na time yako kumbadilisha. Alafu asikwambie mtu, saa zingine pia kwenye maisha it's better tukajifunza kuwa daraja la kuwasaisha watu wengine. Kama unampenda mtu na una fight kwenye kumrekebisha, inawezekana, kwa sababu binadamu tunamiona, tunasikia leo aliingii, kesho aliingii, ila kuna siku mwanadamu anaamka na upepo mzuri, anasikia na anajirekebisha. Kuna mambo mawili utawini, utakuwa msaada kwake kumbadilisha, utakuwa msaada kuendelea kuwa furaha yake, lakini pia maybe anaweza kukusahau. Lakini pia maybe leo tunaongea umeniomba mimi msaada, iko siku tutakuja kuongea, bwana kaka, unakumbuka yule mwanamke ambaye nilikupigaga yeye ndo naoa leo. Expect simu kama hiyo pia tena.
Da kweli.
Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa vyote vinawezekana. Na maybe kwenye documentary yako siku moja ya harusi unaweza ukaja kusema da, nishaye kumpigia mpaka kaka nikamwombaga ushauri huyu. Tunapendana sana sasa hivi, we thank God for everything that we have. Lakini kweli nilipitia haya na haya. Kwa hiyo maybe inaweza kuwa ni story ya kuelekea kilele cha furaha yako pia vile vile.
Ah,
Sio huzuni kama unavyowaza.
kweli kaka da.
Kwa yote yanawezekana. Kwa kuwa jaji kwamba umwache sikuunge mkono. Kwa sababu kukwambia
Wewe hajawahi hata kukutokea. Yaani kipindi hicho.
mimi sasa mimi bahati mbaya mimi sipendi kuexplain vitu vangu. Na wewe umenipigia za kaka nikushauri. Kwa mimi kwangu aidha vimenitokea vijanitokea, kwangu mimi mapenzi hayana nafasi sana kwenye maisha yangu, lakini upendo una nafasi. Tumeumbwa kupendana kwa kila mtu, haijalishi awe mpenzi awe mshikaji awe. Ndio maana mtu kama Barnaba mimi huja kusikia beef na mtu yote. Sio wasanii wenzangu, sio watu wa kawaida, public audience outside, jamii inayonizunguka, hata kwenye muziki wangu. Haimaanishi kama mimi ni msafi sana kuliko wote, lakini nadhani ni reputation yangu kwenye maisha yangu ya muziki na sanaa yangu ni nzuri sana kwa jamii inayozunguka, kwa jamii ya nje na hata jamii ya industry ninayoitumikia, kwa sababu nimekuwa mtu wa wote, sina matabaka, sina timu. Mimi naongea na Diamond, naongea na Alikiba, naongea na Harmonize, naongea na washikaji. Most of the girls kwenye artist wanawake wote ni marafiki zangu. Sitabiriki.
Kwa sababu nilichagua kuwa na upendo na kila mtu.
Kweli.
Ila ukiniambia kwa mimi amenikuta mangapi, ni uongo, kwa sababu mimi ni baba sasa hivi na watoto familia nzuri na vitu vingi ambavyo kikweli na age yangu nilipofikia siwezi kuweza kukuexplainia vitu bwana, nimeumia imekuwa na hivi.
Kweli.
Lakini kwa ushauri kama mdogo wangu nimekupa huo.
Shukrani sana bro.
Tuko pamoja.
Pamoja.
Here we go.
Fresh Weekend.